Nataka nikuonyeshe bomu la nuclear. Hii hujawahi fundishwa na mtumishi yote. I know it for sure. Na inawezekana wengine mkapata shida. Kuna watumishi mnanitazama online sasa hivi mmesoma na theology, mtaanza kusema inawezekana This is it. Hii utafundishwa na prophets tu. Soma Ufunuo 6:12. Right this minute.
Amen.
Nisikilize, pay attention wewe unanitazama ili usije ukasema nimebuni.
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 12.
Let's go there.
Biblia inasema, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Jua likawa jeusi kama gunia la singa,
Namba 1, jua likawa Twende kingine
nyeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu,
kama gunia la singa, Mwezi kama damu,
na nyota zikaanguka
Nyota zikaanguka
juu ya nchi, kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake.
Kama vile mtini unavyopukutisha. Haya, kitu kingine amesema nini?
Yes. Mtini.
Jamani, naomba umsikilize, huyu ni nabii, mtume. Oh my God, I wish I could tell these people. Now, lakini leo tunavyoongea, tuna uhakika kitabu cha Ufunuo wanavyokiandika mpaka kuja leo, mwaka tuliopo leo, si chini ya miaka 2000. Imepita miaka si chini ya ngapi? Kitabu cha Ufunuo anaandika nani? Yohana.
Yes.
Ndo anaandika nimeona nini? Yohana ngapi? 6:12.
Yes.
Anaandika ni nini kakiona. Alichokiona amekielezea hivi, kasema nikaona jua limekuwa jeusi, mwezi umekuwa mwekundu kama damu, nyota zinaanguka, alafu na nini?
Na kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake.
Mti unaoitwa mtini unavyopukutisha majani.
Mapooza yake.
Hivi ndio vitu alivyoviona vinafanyika wapi? Duniani kukiwa na tetemeko. Si amesema tetemeko?
Yes.
Baada ya kufunguliwa kitasa. Kwa hili ni pigo analiona duniani. Anaongea hivi miaka zaidi ya 2000 iliyopita.
Yes.
Kwa hiyo tunajua kama ni miaka 2000 iliyopita helikopta hazikuwepo. Hata magari haya ya leo hayakuwepo.
Yeah.
Bunduki hazikuwepo. Mabomu hayakuwepo. Kama haya vitu hivyo havikuwepo, ni namna gani, ni lugha gani unadhani ataitumia kuvielezea hivi vitu akiviona ulimwengu wa kiroho kama kimwili hajawahi kuviona? Yohana anaonyeshwa rohoni, anaonyeshwa nyota zinaanguka, anaonyeshwa mara jua limekuwa jeusi, maana giza, afu anaonyeshwa mwezi kama damu, afu ghafla anaona nyota kama zimeanguka, afu anaona kama mti, shape ya mtini, sawa, ukipukutisha nini, kama unaopukutisha majani.
Yes.
Aliona nini hichi?
Yes.
Utakuwa ni mjinga ukisubiri eti pigo la sita ile analoelezea, eti unasubiri unadhani nyota za mbinguni zitaanguka ikiwa mchana sehemu nyingine. Utasubiri mwezi uwe giza. Utakuwa una utani ukisema unasubiri mitini ianze kukuangusha majani. Kwa hiyo kuna fumbo ameliongea hapa, nisiongee mimi, nikuonyeshe picha afu utaamua wewe.
Yes.
Kwanza naomba unionyeshe picha ya mti unaoitwa mtini. Is everyone seeing it? Huo ni mti unaitwa nini?
Mtini.
Mtini. I want to see it here. Now that tree right there.
Yes.
Kariri shape yake. Sit, weka ule mwingine. Put another one up there. Look at that. Sitaki niongee mimi. This is just for entertainment, disclaimer. All right. Umeona picha ya pili ya mtini? Umeona shape iliyokaa?
Yes.
Nionyeshe bomu la nuclear likilipuka. Do you see something?
Yes.
Mtu anaona kitu hapo.
Amen.
Oh my God, people, watu wako slow bado. Watu wako slow. People are slow. Imagine Yohana miaka 2000 iliyopita akionyeshwa bomu kama hilo kwa mbali anaona. Unadhani ataelezeaje? Hawezi sema hii kuna silaha inaweza ikafanya moto kama huu. Kwa hiyo tuhima akiona picha unayoona, akaelezea muonekano shape kama mti wa mtini. Sababu ni mti wa mtini unatoka hivi afu unasambaa juu. Umeona hiyo shape hiyo? Na picha nyingine put.
Yes.
Umeweka zote mbili. Tunaenda pamoja.
Amen.
Kwa hiyo do you see that? Kwa hiyo Yohana aliona hivyo na hiyo inafika mpaka juu.
Yes.
Bomu la nucleus likilipuka kama ni mchana, it's dark, ni giza. Kwa muda ule limelipuka, ni ule moshi unafunika juu. Kwa hiyo jua litakuwa giza. Now, naomba weka video ya bomu la nuclear, watu waone kitu gani linafanya. Put a video there.
God. Anavyosema nyota zikaanguka, kumbuka sio nyota zitaanguka, bomu hili lililolipuka unavyoliona hivyo linavyoanguka linaachiwa na ndege.
Yes.
Au linalipuliwa kutoka nchi nyingine kwenye basement mitambo yao, linatumwa, linapaa juu, afu linaenda kudondoka kwenye nchi husika. Kwa hiyo Yohana anavyoona kitu kinadondoka anajua ni nyota. Kumbe ni bomu limefyatuliwa kwingine limeenda kulipua kwingine. Si kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo akasema nyota zinaanguka, kumbe ni mabomu ya nucleus. Na akianguka anatengeneza hiyo figa kama mtini.
Yes.
Oh my God. Anamalizia point kwa wale ambao bado wagumu kuamini.
Amen.
Anamalizia point hapo, malizia mstari baada ya kusema kama mtini unaopukutisha majani. Anamalizia kuongea kitu gani ambacho tukihusishe na bomu la nuclear ili watu wajue Yohana alikuwa anaongelea hapa mabomu ya nuclear, sio kuanguka nyota. Ehe, twende.
Yes. Mstari wa 14. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa.
Ndio.
Na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
Unaona sasa?
Mstari wa 15. Na wafalme wa dunia.
Notice, naomba unielewe. Listen to me, wana wa Mungu nisikilize. Anaelezea watu wa aina gani hapa? Nasema wafalme, manake viongozi kama Maraisi.
marais.
Twende.
Wafalme wa dunia na wakuu.
Wakuu, watu wakubwa kwenye dunia.
Na majemedari.
Majemedari, watu giants. Twende.
Na matajiri.
Matajiri, notice hiyo point. Tajiri.
Na wenye nguvu.
Na wenye nguvu, ina maana hawa ni watu wenye uwezo.
Na kila mtumwa.
Na kila mtumwa, ina maana anaowatumikia hawa sasa. Ina maana kama ni tajiri, tajiri hawezi kufanya kitu bila mtumishi. Utajiri wake una. Kwa hiyo kama ana hela, ili hiyo hela inufaike lazima anamtuma mtu, nifanyieni hiki. Kama kujenga atasema chukueni nijengee. Kwa hiyo wale wanaomjengea ndio watumwa wake.
Na muungwana. Wakajificha katika pango.
Watajificha katika pango. Watajificha wapi?
Katika pango na chini ya miamba ya milima.
Hiki kitu kinafanyika sasa hivi.
Yes.
Hivi unajua sasa hivi Mark Zuckerberg amekamatwa kule kisiwa Hawaii, anajenga andaki. Mamilioni hela anatumia kujenga andaki. Walipomuuliza kwa nini anajenga, wataalamu wakagundua kusema anajiandaa na vita ya nuclear. Na Elon Musk anawekeza milioni 60 za Marekani kujenga andaki. Anajua vita ya nuclear ikianza likilipuka mionzi inasambaa, awajifiche huko chini.
What does Mark Zuckerberg know, and why is he building a $270 million compound in Hawaii that features a 5,000 square foot underground bunker? This 1,400-acre compound is located on the northeast side of the Hawaiian island of Kauai. It further raises the question on what Zuckerberg knows and what he is planning with this compound. Make sure to hit the like button and subscribe real quick. Onto what's believed to be within the gates, once construction is completed, is 12 buildings, with 30 bedrooms and 30 bathrooms, where the two main residences are reportedly connected by a tunnel, which also leads to the underground bunker, which is guarded by a concrete-filled metal door that is blast-proof in case of a nuclear blast. The underground shelter is believed to be over 5,000 square feet and will have its own energy and food supplies, making it completely self-sustainable.